Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yule mtoto alikuwa na miaka 11 akiwa darasa la 4 kule wilaya ya Kilosa, kijiji kinaitwa Ruaha, shule inaitwa Ujirani huko. Kwa hiyo akawa amerubuniwa na mbaba mtu mzima anayefahamika kwa jina la Kitwana katika kijiji hicho, yani nyumba anayokaa huyo mtoto na huyo baba zinaangaliana hivi. Kwa hiyo akawa anamdanganya, anampa 2000 akipita shule, mara 1000 anavyodai yeye, alikuwa anapewa 1000 mara 2000 hivyo. Na kuna siku moja akamuita, yani kwao ukizunguka nyuma, yani seme uani, kuna kama mfereji kwa nyuma hivi wa maji, wanapaita wenyewe msingini. Kwa hiyo alivyomuita kule, sababu ni mtu ameshamzoea, na mpaka 1000 mara 2000 kwenda kule, baba ndo akambaka. Akambaka yule binti. Binti akapata ujauzito, lakini hakusema nyumbani. Sasa mama yake ambaye ni mama yake huyo ni mama yake mkubwa, yani mama yake mzazi, baada ya kujifungua yule mtoto babake akafariki. Kwa hiyo akapata mwanaume mwingine ambaye anaishi naye huko Mngeta, ambaye ni wilaya ya Ifakara, sasa tena kwenye Ifakara. Akamwacha pale kwa dada yake ili asome, maana kule shule mazingira magumu. Sasa alivyomuona yule mtoto anabadilika, akaona tu huyo ana shida. Kwenda kumpima ana mimba, lakini ana umri wa miaka 11 na ni darasa la 4. Yeah.
Labda wewe ni umekuwa kwenye mahusiano muda mrefu na umekuwa mama, maybe mwenye watoto ngapi? Una watoto ngapi Flora?
Wawili.
Una experience kubwa sana kuhusu masuala ya uzazi. Je, mtoto mwenye mwaka 11 ana uwezo wa kuzaa mtoto?
Unajua siku hizi watoto wa kike wanapevuka mapema sana. Siwezi kusema siku hizi tu kwa sababu take it from me, hata mimi nilivyokuwa nakuwa, mimi nimekuwa nikiwa na miaka 9. Yaani nilikuwa darasa la 4 lakini nilikuwa na miaka 9 sababu mimi nimeanza shule na miaka 6. Kwa hiyo nilishangaa kwa sababu nilikuwa bado mdogo na nini, lakini ndio hivyo, kwa sababu nilipata tu ile good guidance na nini ya kuelekezwa, nikaweza kukua mpaka hapo nilipofikia. Kwa hiyo wengi wanapevuka mapema, tegemea na mtu umbile lake na nini. Sasa huyu inavyoonekana kwa jinsi nilivyouliza, naye pia alivunja ungo akiwa na miaka 9. Kwa hiyo it's very obvious miaka 11 kupata ujauzito, sababu tayari ameshakuwa yani ameshapevuka. Yeah, kwa hiyo ni kweli inawezekana ikawa kweli.
Yes, kuna utaratibu wowote ambao labda mwenyekiti wa kijiji au wazazi kuingilia kati hilo jambo? Umefuatilia hilo swala?
Yeah, mimi nilifanikiwa kwenda kule Kilombero, nimefika nikaonana na ile familia. Baada hapo nikamfuata huyo anayedaiwa kuhusika na hicho kitendo, japokuwa alinikimbia. Nikakuta tu mke wake ndio yuko pale na hakutaka kutoa ushirikiano wowote. Nikaenda shule ya huyu mtoto alipokuwa anasoma, nikaongea na mwalimu mkuu, nikaongea na mwalimu wake wa darasa. Wote waliconfirm kutokea kwa hilo tukio na wanamfahamu huyo binti na umri wake, na alikuwa darasa la 4. Na kilichoniuma zaidi ni jinsi mwalimu wake wa darasa alivyokuwa akimzungumzia kwamba ni mtoto ambaye alikuwa anafanya vizuri sana darasani na walikuwa wanamtegemea, yani katika wanafunzi walikuwa wanasoma darasa la 4.
Da, inasikitisha kidogo, lakini tukianza kuchambua chambua katika shule ambayo alikuwa anasoma, walimu washawahi kulivalia njuga hilo swala kwamba aidha labda huyo mzee akamatwa apelekwe, kwa sababu sheria zipo na zinasema kumpa mimba mtoto wa kike aidha anaweza kafungwa kifungo cha maisha, hasa kwa wanafunzi. Je, ushaongea na mwalimu mkuu ambaye alikuwa anasoma hapo huyo mtoto?
Yes, nimeongea nao na walimu walikuwa wanaonyesha ushirikiano kwa sababu yule mama alienda mpaka polisi, ambapo pia mimi nilifika wilayani Kilosa huko huko kwa polisi ambapo kesi ipo. Nilifika mpaka hapo, ile baba alishtakiwa akapelekwa ndani, lakini akatoka. Na shangaa alitoka kwa dhamana na yuko nje mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe, yuko nje anaendelea na shughuli zake, ni mfanyabiashara wa vitunguu huyo mzee. Kwa hiyo nikashangaa yani kwa nini anakuwa yuko nje wakati evidence zote zina point kwamba yeye ndo kafanya huo uharibifu. Na baada ya kesi ile kuwa imeshaenda sasa kule polisi, yule baba alikuwa analeta vitisho vingi sana kwenye hii familia. Sana, anatuma watu yani. Sasa ndio hivyo, yule mama naye unajua wao ni maskini, yani ni familia ambayo ya kawaida sana, ambayo yani sio kwamba ina uwezo, yes. Kwa hiyo Wanavyodai wao ni kwamba yule baba anatumia pesa. Kwa hiyo polisi akienda naongea nao kwa pesa na nini. Basi wakasema eti polisi walivyodai kwamba anatakiwa mtoto ajifungue ili waweze kupima DNA. Lakini kwa kesi kama hivyo ninavyoonaga mara nyingi inafanyika hilo swala wakati mtuhumiwa yuko ndani, lakini yule yuko nje na anaendelea na vitisho na wala hakuna chochote kinachofanyika.
Yeah, sure.
Sasa good enough ni kwamba yule binti amejifungua mtoto wa kike tangia mwezi wa 11, lakini kwa jinsi mazingira yalivyokuwa pale, yani amani hakuna kati yao, yule mama ndo akaamua kumhamishia yule mtoto Ifakara huko Mgeta ambapo ndo anaishi. Sasa changamoto iko kwenye wanatakiwa waende mahakamani, mahakama iko Kilosa, ndo kesi ilipo yani. Kwa sasa kufika kutoka Mgeta kwenda kule, nauli ni shida Na yule mama ameambiwa wasipofika mara tatu kesi itabidi iahirishwe, kwa sababu sasa hamna anayeshtaki, anafika mshtakiwa yule mwenyewe hayupo, na kesi inatakiwa kutajwa tena mwezi huu tarehe 18 hapo wilayani Kilosa.
Ni mbali. Je, mtoto yuko sahihi, yani anaona yuko sahihi na hayo maamuzi au naye yuko katika hali ya kublame kwamba anaweza nikachukua hatua moja mbili tatu, au yeye tu ameona yes ni sahihi mimi kujifungua huyu mtoto na nitalea katika mazingira ambayo naweza nikayamudu? Wewe ulivyohojiana naye?
Huyu binti kwanza ni mdogo sana kiasi kwamba hata ukiona unafanya naye mahojiano ni yani hata kujielezea hawezi. Yani ya kwanza ni anaogopa, alafu kwanza mimi nilichokiona yeye mwenyewe hajaamini kama tayari ni mama. Ana mtoto lakini hajielewi, kwa sababu mimi nimeenda mpaka kule Mgeta nimekuta anacheza mdako, anakimbizana na watoto wenzie, unaelewa? Yaani mtoto huyu analelewa na mama yake mzazi huko, yani bibi, yes.
Yani bibi.
Kwa hiyo mtoto mwenyewe kwanza hajielewi kwa lolote. Na hata nilifanya naye mahojiano aliweza kunijibu maswali mawili tu kwamba yeye anahitaji kurudi shule, ndio kikubwa anachoomba, anataka arudi shule, lakini pia ana ndoto za kuja kuwa mwalimu. Lakini ukimuuliza kwamba kuhusu mama, yani unajisikiaje kwa mama, anacheka tu. Yaani hana anachokijibu na amejifungua kwa operation hivyo yani.
Amesema anahitaji kurudi shule na wewe ulienda shuleni kwao, umesuggest kwamba mtoto arudi shule, huyo mtoto sitopenda kumtaja jina lake, umesuggest labda maybe huyo mtoto angerudishwa shule aendelee na shule huku mtoto aliyemzaa, maana wote ni watoto sasa hapa huku mtoto aliyemzaa aendelee kulelewa na bibi yake.
Huko shule nilienda last time wakati ndo amepata tu ujauzito, ndo nilienda shuleni kwao. Nilivyorudi this time, kwa sababu ni vijiji viwili tofauti, sikurudi pale shuleni, lakini kwa sababu kesi iko mahakamani na anatakiwa mtoto aende akatoe ushahidi kisha ndo hukumu ifuatie. Mimi nadhani kesi ikiisha sasa ndo hapo tutajua kama anarudije shule, kwa sababu sijajua kama hii sheria imepitishwa kwamba mtoto akishajifungua anaweza kurudi tena shule, unless otherwise labda ni private au nini. Kwa hiyo hizo taratibu tunatakiwa tuzijue baada ya kesi hii kuisha.
Yes, labda una ushauri gani kwa serikali, kwa sababu wewe umeona ile tukio na wewe kama mzazi sawa, naamini una maumivu fulani ndani ya moyo wako na kidonda. Toa maneno machache ambao labda anaweza kumsaidia huyo mtoto aidha kimawazo atapoona hii interview.
Yaani mimi kama mama nimeumia kwa sababu yani na watoto afu na mtoto wa kike pia. Nimejisikia vibaya kwamba familia inapokuwa haina uwezo, kwa nini wewe mtu mzima utumie fursa hiyo kumuumiza? Yaani kuumiza familia ya mwenzio, kwa sababu baba naye nasikia ana watoto na wanasoma shule hiyo hiyo. Kwa nini asimchukulie yule kama mtoto wake? Anaumiza familia kama hivyo tena kwa makusudi na hajali, na bado anatoa vitisho. Kiukweli mimi kama mimi imeniuma, lakini pia nilienda kule kama taasisi ya wanawake yenye mikakati ya kumuinua mwanamke na watoto wa kike, Foundation for Women Development Quest. Pia hili pia linatuhusu sana sana. Kwa hiyo ndio maana kila siku hata kwenye mitandao ya kijamii au kwenye account zetu kwenye website nalia na serikali, kwanza tunahitaji waongeze wao wanasheria wa kiserikali. Kule tumeenda wale wanashindwa kupata haki, wanashindwa kufuatilia kesi zao kwa haraka kwa sababu hawana wanasheria. Wanasheria ni wachache, alafu unakuta labda kwenye kijiji hicho hakuna kabisa, au kama yupo ana kesi nyingi, kwa mpaka aweze kuzishughulikia zote inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunahitaji sana wanasheria hasa katika vijiji mbalimbali na kata ili kuweza kumalizana na hizi kesi za kijinai, kwa sababu kesi kama hii mwanasheria wa private hahusiki nao, ni kwa sababu ni jinai. Jinai inahusika na sheria wa serikali.
Da, mimi nashukuru sana msee. Swali la kizushi, ishi baba mzima.
Sijasikia taarifa zake za kuumwa wala kupoteza maisha.
Kweli? Watoto?
Wazima kabisa.
Okay, fine.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.